Atafeli huyo, hataweza kujipambanua, atafeli huyo, atarudi Chitoli, atafeli huyo, atafeli huyo, wamefeli wao.
We, wamefeli wao.
Wamefeli wao, yeye kamleta Mama Samia Mlimani City. Wao wako wapi? Atafeli huyo. Wamehesabu siku, wamehesabu wiki, wamehesabu mwezi, mwaka. Dogo anapepea. Yule yuko Ulaya, hapa tunavyoongea hapa yuko Ulaya huyo. Bado hajamaliza shughuli zake. Maana kuna mavideo kama matatu kule anayatoa kule. Sehemu tofauti tofauti.
Anashuti kule kule.
Sio hii video hii ni ya kwanza hii.
Hii ambayo wako location wanashuti nini na yule demu nini na nini.
Tumeona yuko pale hamna Keni.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
Hii video ya tatu anatoa Ulaya hii.
Eh?
Hii video ya tatu anatoa Ulaya.
Ah, ni location hiyo.
Miss Bantu wapi ile?
Ile kwa Ulaya ile.
Sio Ulaya, tena Marekani. Mkasema mbona kwa hotelini, mbona kwa sijui nini, sijui mbona anandinga, amekaa sijui mbona nini, amekaa sehemu. Maana Miss Bantu mnaelewa? Ile ni kacha, you know what I'm saying? Lazima upate sehemu zenye kacha Ulaya. Haya, I made it. Imetoka wapi video? Ulaya, ehe. Ili goma ndio maana Ustaz Juma alisema mwezi wa 9 tutatafutana. Nimemuelewa. Ameweka pale kiimoji cha ujana, si ndio? Ile video nilikuwa sijamuelewa Ustaz Juma namsoma juzi alikuwa anatuzungumza kwamba mwezi wa 9 ni muda wa makolabo ya Ulaya na ni muda wa magoma man to man. Nilikuwa sijamuelewa.
Mwezi wa 9, mawe juu ya mawe.
Si ndio? Au mwezi wa 9 ni upi?
Ndio.
Si ndio hapo? Yeah. Harmonize kaenda tu Canada ma video haya. Nyimbo gani hatujui, tusubiri.
Anashuti Canada.
Sio kidimbwi Canada. Maana shuti zenu zimeshaeleweka hapa. Maana hujui?
Kwani kuna wasanii wanashutia Bongo tu.
Hujui kuna wasanii hapo wanashutia mapipa ya pombe. Mipango hawana bana. Atafeli huyo, hataweza kujipambanua. Atafeli huyo, atarudi Chitoli. Atafeli huyo, atafeli huyo, wamefeli wao.
We, wamefeli wao.
Wamefeli wao, yeye kamleta Mama Samia Mlimani City. Wao wako wapi? Atafeli huyo. Wamehesabu siku, wamehesabu wiki, wamehesabu mwezi, mwaka. Dogo anapepea. Yule yuko Ulaya, hapa tunavyoongea hapa yuko Ulaya huyo. Bado hajamaliza shughuli zake. Maana kuna mavideo kama matatu kule anayatoa kule. Sehemu tofauti tofauti.
Anashuti kule kule.
Sio hii video hii ni ya kwanza hii.
Hii ambayo wako location wanashuti nini na yule demu nini na nini.
Tumeona yuko pale hamna Keni, sawa bana? Hamna nini
Zava.
Zava, hamna sijui nani sijui nani Hanscana.
Hanscana.
Hanscana mwenetu lakini. Maana Hanscana tumepambana kuutoa unyonge kwa Diamond. Unajua swala hilo? Yaani Hanscana na Harmonize ndio ameutoa utumwa wa muziki wa Tanzania. Wewe unafahamu swala hilo?
Hanscana na Harmonize.
Na Harmonize, yeah.
Walitoa utumwa.
Utumwa wa Bongo Flava ambao Mwambino alikuwa nao, Hanscana na Harmonize ndio ameutoa. Ndio madogo sasa hivi wanapambana nao, wanatoa video kali. Wanaimba muziki mzuri. Si baada ya vita ya Harmonize na Hanscana nini kupambana yule mwamba? Hanscana au sio bana? Harmonize. Ukuja huku alikuwa nani kipindi hicho, nani yule? Mpiga picha wake yule sasa hivi anaimba imba muziki.
Kawise.
Ya Lukausa Lukamba. Lukamba Diamond, Hanscana Harmonize man to man. Vita imepigwa hiyo mpaka Lukamba mwenyewe akaona kachomoka kule. Kaja huku huku. Mwisho wa siku muziki unapepea. Tunaona kabisa, tuna kabisa nani cameraman tunaona wazuri au sio bana? Tunaona kabisa yani Hanscana, yani mimi naweza nikasema katika namna nasema nyinyi director ambao wameutoa utumwa kwa sababu watu walikuwa wanaogopa ujue.
Director.
Sawa? Wakitoa kivideo wanamuogopa Wezombi, wanamuogopa yule. Au sio bana? Hanscana kama Harmonize tunapita popote pale. Kweli Harmonize kapita kweli, mavideo makali, machupa makali. Hanscana mwanangu tuondoke. Achana na hao madirekta wao. Mimi niko na wewe, tutoe unyonge. Utumwa wa video, utumwa wa mziki, utumwa wa kila kitu. Ameutoa Hanscana pamoja na Harmonize. Nani ajui? Ndio tunaona kuna Jabulati, sijui akina nani, sijui akina nani hawa, sijui akina nani, akina nani, akina nani. Ndio tunaona sasa hivi wanakuja. Lakini bila kuupambania mziki kwa roho mbaya, Harmonize na Hanscana wasingefika hapo wasanii wengine. Mimi nakwambia hivyo, hamwezi kunielewa lakini mtakuja kunielewa. Mziki jamaa akitaka uwe aone yeye peke yake. Alishasema hamna yeye kumpindua, hamna kumweza, hamna kumloga, hamna sijui pesa, hamna kiserikali. Lakini Alikuwa anawatishia watu hapa, nipe mkono, mkono wa nini? Tufanye kazi blaza. Tusapoteane. Sasa mkono wa nini? Mkono wangu atakukata au?
Uniwezi kuuchawi.
Leo uniweze kuuchawi. Wewe mimi kitovu changu kilikodondoshwa na kijua mpaka nitishie maisha mimi wewe.
Eh?
Kitovu cha kwangu mimi kilivyodondoshwa, kilivyokatwa kikafikiwa hapa. Wewe unapajua mpaka unitishie mimi maisha hapa mjini?
Kitovu.
Wewe tuvimbie tu kama una pesa tuvimbie, lakini yani tusivimbiane kutishana maisha. Hapa ni mjini, ndio maana tunaomba tufanye kazi. Tukisema tutishane maisha, sio wewe. Twende studio tutoe bakola. Nyimbo mzuri kitaa itachezwa, nyimbo mbovu itawekwa kapuni. Au sio bana? Sasa mambo ya uchawi, mambo ya mkono, mambo ya nini, mambo ampe mkono sasa hivi.
Uniwezi eh.
Mwambino sasa hivi ampe mkono. Mbona amepeana mikono Ikulu? Dogo kashajipata, kashajiweza. Kama huo uchawi ndo amezaliwa nao. Baba yake mwenyewe mtu nani?
Sawa. Nimeona pia nimeona wako kwenye location kali sana. Unadhani hii video muonekano wake utakuwaje? Maana mazingira ya Canada, Toronto pale nimeona sio ya mchezo.
Wewe umeona movie ile? Hiyo sio video. Ile ni movie ndugu yangu.
Ni movie hii.
Movie la Van Damme na Alex zinaanza kutoka usiku ndo tunaanza kusoma soma. Anapigwa kichwa hivi Van Damme nini TV unaona kama umeme umezimika kumbe imezima yenyewe. Unajua picha Van Damme na Alex wewe? Kama hujaiona ile picha basi maana yake wewe sio mjanja wewe.
Van Damme na Alex.
Van Damme na Alex. Alex kampiga kichwa Van Damme pap, TV kazima chwa, afika waka tena.
Kwa hiyo sasa hivi nani anapigwa kichwa?
Umjui? Alex umjui, Van Damme umjui mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo sasa hivi ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hivi Van Damme ni nani?
Alex Mwambino, Van Damme ni Harmonize. Wewe mbavu ya Harmonize si kama Van Damme?
Eh?
Ukilichukua ukiangalia ile movie, ukiangalia mbavu ya Van Damme utaona kabisa hii mbavu ya Harmonize. Alafu ukichukua mbavu ya Alex ambaye mwamba amefuga nywele ndo mbavu ya Mwambino. Kwa hiyo lazima achezee tu. Na amechezea muda, mipango hamna. Si ameamka juzi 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 hapa na Koma Sava, watu walishamweka kibla kitambo tu. Koma Sava kaamka, kumbe upo. Harmonize kumbe brother upo. Popo. Sasa sema ametumiwa popo nini? Popo jekundu lile, popo jeusi. Na sema ametumiwa popo. Sasa kuna popo jeusi linakuja safari hii mwezi wa 9. Mwezi huu tarehe 10 hivi afita kwa Ijumaa. Kuna popo jeusi tatamba kama unavyoona nani kunguru anavyoenda hewani.
Sawa. Wale madirector wale ambao wanashoot video ya Harmonize Toronto, unadhani wale wazungu madirector wale kitu gani ambacho watofautishe na video ambazo Harmonize alizifanya hapa Bongo na madirector wa Bongo?
Wazungu. Sema wazungu. Au tofauti mkubwa ukichukua Miss Bantu, utofauti na madirekta wa kibongo akina Hanscana kina nani. Sio kwa ubaya, lakini hawawezi kufika hizo linki. Umesoma sijui ukichukua ili goma la Emediiti la juzi juzi hapa ambalo ametoa na nani na yule na ya Babu Shumuda pamoja na Beni, au sio bana?
Bob Shu.
Utofauti ni mkubwa mno mno mno. Unaona kabisa mandhari ni vitu vitu tofauti. Oya, Ulaya ndugu yangu wametuzidi kwingi sana. Sawa. Hata hiki kichupe ambacho anatoa kule tumekiona hapa ametupostia postia hapo, unaona kabisa kuna utofauti. Sawa bana. Kwanza umeangalia kile kijua jua fulani ya maize, au sio bana? Angalia mijengo, angalia hali ya hewa ya kwao, na msee angalia mindinga fulani hivi ya kifahari pale, hamna gari ya milioni 20 pale, hata 30 ndugu yangu.
Tinga kidogo nini
Sawa. Ulaya hamna gari ya milioni 10 wala 20. Tusidanganyane. Magari ya Ulaya yote original. Magari hayo fake ndio tunaletwa sisi huku, ndio magari ya milioni 5, 10, ukipata ajali la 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 la.
kama ile yako ile.
Gari ya Kimarekani ukipata ajali wala ufi. Chukua ST hapo. Tunakupeleka Chikonji sasa hivi. Tunaenda kukufikia. Umeelewa sijui? Lakini kwa sababu gani? Sio kwa ubaya, ni uchumi.
Harmonize huenda akawa ni mwanamuziki wa tatu kushuti video mbele.
Fanyaje?
Wa kwanza ni AY.
Wa kwanza nani?
Alishuti kuna video fulani hivi miaka fulani hivi na magari yale na Kingston yale mandinga fulani hivi.
Ya Kingston. Kingston naikubali.
Hey, wa pili ni Diamond na Rick Ross.
Sasa video ya ya ndani.
Sasa sikiliza, so, walishuti Marekani, AY alishuti kabisa na yale mandinga.
Sebuleni pale. Sebuleni. Wewe umeshamwona Harmonize na sebuleni video zake Ulaya?
Tunazungumza kwamba mwanamuziki Harmonize ni watatu.
Ile video ya AY na Kingston sebuleni
Yale mandinga alikuwa anachezwa wapi?
yako chini. Yako chini babu.
Lakini si Marekani ile, ni Ulaya ile.
Chini. Sawa. Hivi hapa tunazungumzia movie chupa au tunazungumzia video za ajabu ajabu? Hapa tunatoa utofauti. Utofauti wa video za Harmonize ni utofauti na video zote na wasanii wako wote walishoot Ulaya. Ni tofauti. Unaona kabisa mwamba iko gorofani na bang au sio bana?
Tunazungumzia kwamba
Iko chini nini? Anajiachia ni mindinga, maana mitoto mikali kama ile Beast Band anashika shika kidogo mzigo. Au sio bana? Anapita hivi, anatokea hivi. Maisha yanaendelea. Unamwona kabisa yuko na peace kali, au sio bana? Unaona kabisa hapa iko bichi, hapa iko sehemu fulani, hapa iko sehemu fulani. Hayuko sebuleni mpaka video imeisha. Hamna.
Iko sehemu tofauti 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 tofauti. Umeona Diamond alichokifanya naye? Mara hapa sijui hapa mara, yaani mchanganyo mchanganyo. Ile ilikuwa sebuleni babu.
Diamond.
Si uangalie hapa YouTube. AY na Kingston.
Diamond,
Kwanza bado tusimvunjie heshima AY. Sawa. AY amepeleka mzigo kwa nafasi yake, lakini unachokitaka wewe hicho, a a.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.